Kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba kipendacho roho ula nyama mbichi, na mtu akipenda kitu anaweza akafanya lolote lile ili aweze kukipata hicho kitu ama kukimiliki ama kuwa karibu na hicho kitu, kwa sababu yeye anakikubali na anakipenda. Sasa tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanashabikia mpira wa miguu, mpira wa kikapu, au sio bana, na michezo mingine kadha wa kadha, ngumi na vitu kama hizo. Lakini pia kuna watu ambao wanaofuatilia muziki wa Bongo Flava na wanawakubali sana wasanii ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz ni moja ya mtu ambaye amefanya makubwa sana katika huu muziki wa Bongo Flava, kutangaza muziki kimataifa, kuweza kufanya collab na wasanii kadha wa kadha tofauti tofauti wakubwa na mataifa tofauti tofauti, pia kuleta tuzo nyumbani za kimataifa na kuleta heshima kubwa sana katika huu muziki. Sasa Diamond alikuwa zake huko Pangani, Tanga, na alikuwa anaendelea na harakati zake za kutoa burudani kwenye mbio za Mwenge, na tuliona palifana kweli kweli. Sasa hii ni moja clip ambayo hapa ni tayari wamekuwa walishafika Tanga. Sasa walikuwa wanatalii ama kuitazama Pangani ilivyo, vivutio vya Pangani na vitu kaa hizo. Kwa hiyo walipita kwenye huo mto kama unavyoona hapo, watu walikuwa pembeni wakimshabikia Diamond kwa sababu ni msanii ambaye wengi wao hawajapata bahati ya kulaba kukutana naye uso kwa uso. Wengi wao huenda wakawa wanamuona kwenye TV ama kwenye simu. Sasa walipata fursa ya kumuona live kabisa Mondi Simba huyo hapo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu wakaonesha ile love ambayo wanayo hawa jamaa bwana. Huyo wa kwanza aliamua kupiga mbizi, alikuwa nchi kavu, akaamua kuingia mtoni akapiga zake mbizi mpaka alipofika kwenye boti ambayo kina Diamond Platnumz walikuwepo pamoja na wasanii wengine bwana. Hebu tuitazame hii video clip ambayo hawa mashabiki wameonyesha love, na hawa wengine walikuwa kwenye kimtumbu chao kidogo, na wakaamua kuingia mtoni kwenda kutoa hai kwa msanii wao wa muziki wa Bongo Flava. Tazama love ya watu ambao wanapenda vitu. Hawa jamaa wameonyesha love ya ukweli kwa Diamond Platnumz.
Poa. Hawezi kufika huko bigi. Yeye chizi alo yuko pale.
Umejump.
Baba tusogee kule.
Kwenye super usimpite sasa huyu kashaogelea hapa tunarudi tena kule unajua na mjinga. Huko nakaa nyinyi watu kuoga sana eh. Huko watu nyinyi mko vyere. Kubali baba. Wewe umeanza kuoga tangu mwaka gani sasa?
Kuogelea? Ah, muda sana. Tangu watoto.
Kwa hapa nikidumbukia unaniokoa hapa.
Vibaya.
Bali. Kama kaa. Hii ndio hapa panaitwaje hapa? Ndio mto Pangani.
Hapa Matakani.
Yes. Tuwasalimia kidogo.
Bana, hiyo ndo video yenyewe, na kama unavyoona washikaji wameonyesha happy, wameonyesha furaha kuonana na Diamond Platnumz, na Mondi akauliza kumbe mimi nikizama hapa kuokolewa ni jambo la kawaida, nisiwe na hofu. Wakamwambia bwana, hilo ndoa shaka, yani si tuko kwa ajili yako. Kwa hiyo jamaa wamesacrifice maisha yao bwana, wamesacrifice maisha yao. Sasa jamaa wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni love ya aina gani? Yani ni love ambayo haielezeki kwa namna moja ama nyingine. Umeelewa vizuri? Una comment gani juu ya hii moment kutokana na hawa washikaji kwa kitu ambacho wamekuonesha? Weka comment yako hapo chini. I'm got the name Nita Vida Mswahili, Vida Mswahili on the MRC. Kesho pia ni siku. Good day. Ciao.